Usiogope kufeli, ogopa mafanikio ambayo utayakosa kwa kuogopa kujaribu. Watu wengi wanakufa na vipaji na uwezo wao ambao wangeutumia basi wangeweza kubadili maisha yao, yaani wangeweza kufanikiwa. Wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, una kipaji, una uwezo ambao ukiufanyia kazi unaweza kufanikiwa maishani. Watu wengi mpaka wamezeeka, wamekosa kufanya kile kitu ambacho walitakiwa wafanye walipokuwa kijana. Sasa mambo haya hata wewe yanaweza yakakukuta ikiwa hujachukua hatua maalumu. Yaani utakuja kujilaumu kwa nini hukutumia muda wako au wakati wako vizuri. Jambo ambalo unapaswa kujua ni kwamba uamuzi wa kufanikiwa hakuna mtu anayeweza kukufanyia isipokuwa wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndo unapaswa kufanya maamuzi ya kuweza kufanikiwa. Na katika maisha hakuna mtu alifanikiwa kwa bahati mbaya au alifanikiwa kimiujiza. Hata wewe ukitaka kufanikiwa lazima uanze leo. Yaani hakuna mtu atakaye kusaidia ili ufanikiwe. Lazima wewe mwenyewe kwanza ujisaidie, na mwingine anaweza kukushika mkono kukufikisha pale ambapo unapotakiwa kwenda. Sawa, nitakupa njia ambazo au makosa ambayo watu wengi wanafanya na wanashindwa kufanikiwa. Endelea kuwa nami kwa kuendelea kusikiliza makosa hayo. Swali ni kwamba ikiwa mtu anajua haya, sasa kwa nini hachukui hatua? Yaani ikiwa mtu anajua jinsi ya kufanya ili afanikiwe, lakini sasa kwa nini hachukui hatua? Ni kwa sababu watu hawapendi kubadilika. Kuna watu wakienda kazini kila siku wanapita njia ile ile. Hata kama kuna njia nyingine, basi hawajawahi kujaribu kupita. Yaani watu wanapenda kuwa vile vile, kufanya kitu kile kile katika njia ile ile. Basi jichunguze. Kitu gani ambacho unakifanya kwa sasa? Umekuwa ukikifanya kwa muda gani? Na kwa nini hujabadilika na kubadilisha kukifanya? Au fikiria, kuna kitu gani kipya ambacho unaweza kuanza kukifanya? Nakwambia hivi, usikubali mwaka huu uishe kabla hujaanza kufanya kitu kipya. Jaribu kitu kipya kwa njia mpya katika maisha yako. Katika maisha unatakiwa ubadilikane. Ikiwa kila siku unafanya vitu vile vile, basi kila siku utapata matokeo yale yale. Je, unataka kuishi maisha tofauti? Anza kufanya mambo tofauti. Badilika, kuwa tofauti katika njia yako ya maisha. Mabadiliko ndiyo chachu ya mafanikio yako katika maisha. Kwa hiyo unapaswa kubadilika kutokana na mwenendo wako wa maisha. Sababu nyingine inayofanya watu washindwe kufanikiwa ni ile hofu ya kushindwa. Huwa wanajiuliza, itakuwaje nisipofanikiwa? Kuna watu wanaogopa kufanya biashara kwa sababu ya kupata hasara. Lakini lazima hujue mambo haya. Kile ambacho huna na unakitaka kipo upande wa pili, ukisha iondoa hofu. Kama kweli unataka kufanikiwa, ni lazima ushinde hofu ya kufeli. Usiipe nafasi, kisha chukua hatua mara moja. Usiogope kufeli.
Ogopa mafanikio ambayo unaweza kuyakosa unapoogopa kujaribu. Pia jambo lingine ambalo linafanya watu washindwe kufanikiwa ni kuwa na visingizio. Wengine wanasema kwamba mimi elimu yangu ndogo kwa sababu sijasoma, sina elimu, kwa hiyo siwezi kufanikiwa. Wengine wanasema hali yangu mbaya ya kiuchumi. Wengine wanasema kutokana na familia niliyotokea, kwa hiyo siwezi kufanikiwa. Wengine pia wanasema mimi sina mtaji, mtaji nitaupataje? Hivyo ni visingizio vya watu wengi ambao wanavyo na wanavitoa na kusema hawawezi kufanikiwa. Ukweli ni kwamba wakati wowote ule ukitaka kupata visingizio vya kutofanya jambo fulani, basi utavipata vingi tu. Lazima uamue kutokuwa na visingizio. Lazima uamue kutokuwa na visingizio. Ndivyo utakavyofanikiwa. Asante kwa kunisikiliza.